Wakristo 35 walipiga magoti kwa mstari, mikono yao ikiwa imefungwa nyuma ya migongo yao, wakijua kuwa huenda hizi zikawa sekunde zao za mwisho duniani. Watekelezaji wa mauaji walinyanyua silaha zao, kisha jambo lisilowezekana likatokea, jambo ambalo hakuna mtu aliyelitarajia. Kile ninachokaribia kukuambia kilitokea miezi mitatu tu iliyopita kaskazini mwa Nigeria. Ni simulizi inayosikika kana kwamba limetoka moja kwa moja kwenye Biblia, lakini ni ya kweli kabisa. Waumini 35 walikabili kifo kwa ajili ya imani yao, na kile ambacho Mungu alifanya baada ya hapo kitapitisha baridi mwilini mwako. Huu sio ushuhuda wa kawaida, ni uthibitisho kwamba Mungu yule yule aliyepasua bahari ya Shamu bado anafanya miujiza leo. Acha nikupatie picha kamili. Ilikuwa ni asubuhi ya Jumanne katika jimbo la Kaduna, Nigeria. Jua lilikuwa tayari linawaka kali kufikia saa 3 asubuhi, na vumbi la msimu wa kiangazi lilikuwa limefunika anga lote likifanya kila kitu kionekane kama ukungu. Mchungaji Salamba alikuwa akiendesha ibada yake ya kawaida ya maombi ya asubuhi katika kanisa la Grace Community waliposikia milio ya pikipiki ikikaribia. Sasa, kama hujawahi kufika kaskazini mwa Nigeria, kuna jambo unapaswa kulielewa. Unaposikia pikipiki nyingi zikielekea kanisani, hasa katika maeneo ambayo Wakristo ni wachache, moyo wako huanza kupiga kwa kasi. Hawa si waendeshaji wa kawaida, mara nyingi ni makundi yenye silaha yanayolenga Wakristo mahususi. Mchungaji Salamba alikuwa amewahi kupitia hali kama hii miaka miwili iliyopita. Kanisa lake lilishambuliwa wakati wa ibada ya Jumamosi. Siku hiyo walipoteza waumini 12, lakini alikataa kuacha kufanya ibada. Alikataa kuruhusu hofu ishinde. Kwa hiyo aliposikia milio ya injini ikizidi kuwa karibu, alijua kabisa kinachoendelea. Mlango wa kanisa ulifunguliwa kwa nguvu. Wanaume 27 wenye silaha walivamia wakiwa wanapiga kelele na kutikisa bunduki za kivita. Washiriki wa kanisa wapatao 60 wakiwemo watoto walianguka chini mara moja. Wavamizi walikuwa wamevaa mavazi ya kijeshi, nyuso zao zikifunikwa kwa vitambaa vyeusi. Kiongozi wao, mwanaume mrefu mwenye macho baridi, alizungumza kwa Kiingereza kibovu kilichochanganyika na Kihausa. Nyote simameni taratibu. Msifanye mwendo wa ghafla, vinginevyo tutampiga risasi bibi kizee aliye kwenye mstari wa mbele. Mama Rose, bibi mzee aliyekuwa mbele, alitetemeka kiasi kwamba hangeweza hata kusimama. Mjukuu wake, kijana mdogo aitwaye Daudi, alimsaidia kusimama huku akijaribu kuficha hofu yake mwenyewe. Akina mama vijana walikumbatia watoto wao kwa nguvu, kimya kimya wakiomba kwamba wasilie. Kiongozi alitembea kuelekea mbele ya kanisa, buti zake zikipiga kelele kwenye sakafu ya zege. Tupo hapa kwa sababu moja, alitangaza. Ninyi watu mmekuwa mkieneza uongo kuhusu dini yenu. Mmekuwa mkibadilisha watu wetu wawe waumini wa imani yenu ya uongo. Leo hili linaisha. Mchungaji Salamba alisogea mbele, sauti yake ikiwa tulivu licha ya hali iliyokuwepo. Bwana, sisi ni watu wa amani, alisema. Hatujafanya chochote isipokuwa kumwabudu Mungu wetu na kutumikia jamii yetu. Kiongozi alicheka, kile kicheko kilifanya ngozi ya kila mtu isimame. Mungu wenu, alitema mate sakafuni. Yuko wapi sasa huyo Mungu wenu? Kwa nini hasemi kitu? Kwa nini hawasaidii? Kile kilichofuata ndicho kilichobadilisha kila kitu. Kiongozi alitoa amri kwa Kihausa na wanaume wake walianza kuwatenga washiriki wa kanisa. Waliwasukuma wanawake na watoto upande mmoja wa kanisa na wanaume, jumla yao wakiwa 35, kuanzia vijana wa makamo hadi wazee wa miaka mingi, walilazimishwa kwenda upande mwingine. Mna uchaguzi, kiongozi alisema, akitembea huku na kule kama mnyama mwindaji anayechunguza mawindo yake. Mumkane huyu Yesu. Geukieni Uislamu. Hapa utii kwa Allah na utaishi. Ukikataa utakufa hapa leo. Ukimya ndani ya kanisa ulikuwa wa kutisha. Ulikuwa unaweza kusikia pumzi za watu, mapigo ya mioyo yao. Wanawake walilia kimya kimya, wakijua waume zao, wana wao na baba zao walikuwa wanakabiliwa na uamuzi usiowezekana. Kisha Mchungaji Salamba alifanya jambo lililowashangaza wote. Alimtazama kiongozi huyo moja kwa moja machoni na kusema, tunamchagua Yesu. Mmoja baada ya mwingine, kila mwanaume ndani ya kanisa alirudia maneno hayo. Tunamchagua Yesu.
Kijana mdogo Daudi mwenye umri wa miaka 17 pekee, mzee Yusufu ambaye hangeweza hata kusimama bila fimbo yake, na baba mchanga Maiko ambaye mke wake alikuwa amemshika mtoto wao mchanga upande wa pili wa chumba. Wote 35 walichagua kufa badala ya kukana imani yao. Uso wa yule kiongozi ulipinduka kwa hasira. Wapumbavu! Mmechagua kufa bure. Wakawalazimisha wanaume hao watoke nje nyuma ya jengo la kanisa. Wanawake na watoto waliamriwa kutazama kupitia madirishani. Je, unaweza kufikiria uchungu wa kuwa mama, ukitazama mume wako akivutwa mbali bila kujua kama utamwona tena akiwa hai? Eneo lililo nyuma ya kanisa lilikuwa ardhi tupu ya udongo mwekundu, lenye miti michache iliyokauka isiyotoa kivuli dhidi ya jua kali. Watesaji waliwalazimisha wanaume 35 kupiga magoti mstari mmoja, wakiwa wamegeuka kinyume na kanisa. Waliwafunga mikono yao nyuma kwa kamba mbaya zilizokatakata ngozi zao. Mchungaji Salamba alikuwa katikati ya mstari. Upande wake wa kushoto alipiga magoti Daudi, yule kijana ambaye angepaswa kuwa shuleni, si kukabili hukumu ya kifo. Upande wake wa kulia alikuwapo mzee Johnson, mtu ambaye alikuwa amepitia umasikini, maradhi na mateso kwa zaidi ya miaka 70. Maneno ya mwisho kabla hamjakutana na Mungu wenu wa uongo, kiongozi alisema kwa dharau. Mchungaji Salamba alinyanyua kichwa chake kuelekea angani. Jua lilikuwa moja kwa moja juu yao sasa, joto likiwa la kuunguza kabisa. Jasho liliungana na vumbi usoni mwake, lakini sauti yake ilikuwa safi na thabiti. Baba, aliomba kwa sauti kubwa kiasi cha kila mtu kusikia, ikiwa ni mapenzi yako, uruhusu tu wawe. Lakini ikiwa una mipango mingine, tunaamini katika nguvu zako. Waonyeshe wanaume hawa wewe ni nani kweli. Wanaume wengine nao walianza kuomba. Wengine walinong'ona kimya kimya, wengine walizungumza kwa ujasiri. Waliziombea familia zao. Waliwaombea wauaji wao. Waliliombea taifa lao. Daudi, kijana mdogo, alikuwa anasoma Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Wavamizi walinyanyua silaha zao. Kiongozi alitoa ishara, hii ndiyo ilikuwa saa ya maamuzi. Lakini ndipo mambo ya kiroho yasiyoelezeka yalipoanza kutokea. Wakati huo huo, na namaanisha sekunde ile ile silaha zilipoinuliwa, anga lilianza kubadilika. Kumbuka, huu ulikuwa msimu wa ukame kaskazini mwa Nigeria. Kwa wiki nyingi hakukuwa na wingu lolote angani. Taarifa za hali ya hewa zilionyesha kutakuwa na anga wazi kwa siku kadhaa zijazo. Lakini ghafla giza lilianza kutanda mbali kwenye upeo wa macho. Mwanzoni lilikuwa tu wingu dogo jeupe likiwa mbali, lile ambalo unaweza kulipuuza siku ya kawaida. Lakini mawingu hayo yalikuwa yanatembea kwa kasi isiyo ya kawaida. Ndani ya chini ya sekunde 60, nusu ya anga ilikuwa tayari imefunikwa. Kiongozi akaangalia juu akiwa amechanganyikiwa, hilo ni nini? Kisha upepo ukapiga, upepo mkali wa ghafla uliovuma kutoka pasipojulikana, ukipuliza vumbi kila upande. Wavamizi wakaanza kuyumba wakijaribu kusimama imara. Baadhi ya vitambaa vyao vya kichwani viliraruliwa na upepo. Kisha mawingu yakafunguka. Mvua. Mvua katika msimu wa ukame ni jambo lisilo la kawaida. Mvua wakati wa mauaji ni jambo ambalo halijawahi kusikika. Lakini hii haikuwa mvua ya kawaida. Ilikuwa mvua kubwa ya radi, mvua ya tufani ya aina ambayo huonekana tu wakati wa dhoruba kali zaidi. Lakini hakukuwa na dalili yoyote ya dhoruba hiyo. Ndani ya sekunde 30 tu, wote walikuwa wamelowana hadi mifupani. Ardhi yenye vumbi ikageuka kuwa matope mazito na utelezi. Wavamizi hawakuweza kuona vizuri kutokana na mapigo makali ya mvua yaliyokuwa yakipiga usoni mwao. Lakini dhoruba ilikuwa bado inaanza. Radi zikaanza kung'aa angani, zikifuatwa mara moja na ngurumo kali sana zilizotikisa ardhi. Wale wavamizi waliokuwa na ujasiri muda mfupi uliopita sasa walikuwa wanaangalia huku na kule kwa hofu. Baadhi yao walianza kurudi nyuma kutoka kwa wafungwa. Bosi, tuondoke hapa, mmoja wao alipiga kelele juu ya makelele ya dhoruba. Hii si hali ya hewa ya kawaida. Kiongozi alijaribu kudhibiti hali, lakini woga ulionekana wazi machoni pake. Alikuwa amekulia eneo hilo maisha yake yote. Alijua mitindo ya hali ya hewa. Dhoruba hii ilikuwa imetokea ghafla kutoka pasipojulikana. Mvua ilikuwa inanyesha kwa nguvu kiasi kwamba maji yalikuwa yanaunda vijito vya haraka ardhini.
Kamba zilizokuwa zimefunga mikono ya Wakristo zilianza kuteleza. Uonekano ukawa mdogo sana, mtu hakuweza kuona zaidi ya futi chache mbele. Kisha yakaja mawe ya barafu, vipande vya barafu ukubwa wa mipira ya gofu vikaanza kudondoka kutoka angani. Katika eneo ambalo joto hupanda hadi zaidi ya nyuzi 80 Fahrenheit, sasa barafu lilikuwa linadondoka kutoka mbinguni. Wavamizi wakaanza kukimbilia kujificha, wakijaribu kujikinga na mapigo makali ya mawe hayo ya barafu. Wengine wakapaza sauti, hii ni kazi ya Mungu wao. Mmoja wa washambuliaji vijana alipaza sauti kwa hofu, tunahitaji kuondoka sasa. Kiongozi wao bado alikuwa anajaribu kutoa amri, lakini watu wake hawakumsikiliza tena. Walikuwa wakikimbilia kwenye pikipiki zao wakiwa na hofu kuu, wakijaribu kuikimbia hukumu ya kimungu iliyokuwa ikionekana kushuka kutoka angani. Katikati ya vurugu, mvua kali iliyokuwa inawapofusha, radi zilizokuwa zikipiga kwa kishindo kikubwa na hofu ya watesi wao, jambo la kimiujiza lilitokea. Kamba zilizokuwa zimekaza sana mikononi mwa Wakristo zikaanza kulegea, iwe ni kwa sababu ya mvua iliyozifanya ziteleze au kwa sababu ya nguvu za kiroho, hakuna alielewa. Mmoja baada ya mwingine, wanaume wale walijikuta mikono yao ikiachana. Mchungaji Samueli ndiye aliyekuwa wa kwanza kutambua kinachoendelea katikati ya mvua. Aliona kwa mbali tu umbo la washambuliaji waliokuwa wakikimbia. Aliweza kuondoa mikono yake kisha akaanza kuwasaidia wengine. Ndugu zangu, alinong'ona kwa haraka, Mungu amefungua njia, tunapaswa kuondoka sasa. Wanaume wale 35 waliokuwa bado wamepiga magoti matopeni walianza kuachiana huru. Dhoruba ilikuwa kali sana kiasi kwamba hawakuweza kuona hata mikono yao, lakini dhoruba hiyo hiyo ilikuwa kifuniko kamili cha kutoroka kwao. Mzee Johnson, licha ya umri wake mkubwa, alionekana kuondoka kwa kasi ya kijana. Kijana Daudi aliwasaidia wazee waliokuwa wanahangaika katikati ya matope. Walitembea kimya kimya kama vivuli katikati ya mvua, wakiwa wameongozwa na kitu kisicho cha kibinadamu. Wanawake na watoto waliokuwa ndani ya kanisa walikuwa wakiangalia kupitia madirishani, lakini dhoruba ilikuwa imefanya isiwezekane kuona kilichokuwa kikiendelea nje. Waliweza tu kuomba na kusubiri bila kujua kama waume zao walikuwa hai au wamekufa. Kisha kama mizimu ikitoka ndani ya dhoruba, wale wanaume 35 walionekana kwenye mlango wa nyuma wa kanisa wakiwa wamelowana, wametapakaa matope, wamechoka, lakini wako hai, kila mmoja wao. Mkutano wa furaha uliofuata ndani ya kanisa lile ni jambo lisilo rahisi kuelezea. Wanawake waliwarukia waume zao waliokuwa wamepoteza matumaini ya kuwaona tena. Watoto walilia kwa furaha huku baba zao wakiwaokota mikononi mwao. Mama Rosie alianguka magotini akimshukuru Mungu kwamba mjukuu wake Daudi alikuwa salama. Lakini simulizi haikuishia hapo. Dhoruba iliendelea kwa dakika 43 kamili. Ilipokoma hatimaye, jua lilichomoza. Vilevile ghafla kama mawingu yalivyokuwa yametanda, washambuliaji walikuwa tayari wamepotea mbali. Pikipiki zao hazikuonekana popote. Lakini hapa ndipo sehemu ya ajabu zaidi, na ndiyo iliyowashawishi hata wale waliokuwa na shaka kwamba walikuwa mashuhuda wa muujiza wa kweli. Dhoruba ile ilikuwa imejikita eneo moja pekee. Ilikuwa ndani ya kipenyo cha takribani maili 2 tu kuzunguka kanisa. Maili 5 tu kutoka hapo kulikuwa na anga safi kabisa bila hata tone la mvua. Ardhi ilikuwa bado kavu kama mifupa. Kituo cha hali ya hewa katika mji wa karibu kiliripoti kuwa hakukuwa na mvua siku hiyo. Wakulima wa eneo hilo waliokuwa wakifanya kazi mashambani umbali wa kilomita chache tu walisema waliona wingu jeusi na mvua kwa mbali, lakini hawakupata hata tone moja mahali walipokuwa. Dhoruba ile ilionekana juu ya kanisa, ikafanya kazi yake, kisha ikatoweka. Habari zilienea kwa haraka kote katika eneo hilo, Waislamu, Wakristo na watu wa dini nyingine. Kila mtu alikuwa akizungumza kuhusu kilichotokea katika kanisa la Grace Community. Hata baadhi ya viongozi wa Kiislamu wa eneo hilo walisema kwamba Mungu wa Wakristo alikuwa ameonyesha nguvu zake siku ile. Mchungaji Salamba alieleza baadaye kwamba katika wiki zilizofuatia tukio hilo, watu wengi walikuja kuamini kuliko idadi aliyokuwa ameona katika miaka mingi ya huduma ya kawaida. Watu ambao hapo awali waliogopa kuhudhuria kanisani ghafla walianza kufika, wakitaka kujua zaidi kuhusu Mungu ambaye anaweza kudhibiti hali ya hewa ili kuwaokoa watu wake. Mamlaka ya serikali ilichunguza tukio hilo. Walihoji mashahidi, wakakagua eneo la tukio, wakapitia kumbukumbu za hali ya hewa.
Ripoti yao rasmi ilisema tu kwamba wanaume 35 wa Kristo walikuwa wametekwa na kutishiwa kuuawa, lakini waliokoka wakati wa tukio lisilo la kawaida la hali ya hewa. Hata wao hawakuweza kueleza kilichotokea, lakini kwa wale wanaume 35 waliopiga magoti kwenye tope, wakihisi mvua ikiwapiga wakati vifungo vyao vikilegea, hakukuwa na swali lolote kuhusu walichokishuhudia. Mungu alikuwa ametuma dhoruba kuwaokoa. Daudi yule kijana alinieleza kwamba ushuhuda wake ulibadilisha kabisa mtazamo wake kuhusu imani. Kabla ya siku ile nilimwamini Mungu kwa sababu wazazi wangu walinifundisha hivyo, alisema. Baada ya siku ile nilimjua Mungu binafsi. Nilihisi mkono wake juu ya maisha yangu. Mzee Johnson ambaye sasa ana umri wa miaka 72 anasema hajawahi kuwa na uhakika zaidi katika maisha yake. Nilikuwa tayari kufa kwa ajili ya Yesu siku ile, lakini Yesu hakuwa tayari kuniacha nife. Bado ana kazi ya mimi kufanya. Mchungaji Salamba anaendelea kuliongoza kanisa la Grace Community. Jengo limekarabatiwa na kupanuliwa mara mbili tangu tukio hilo kutokana na wingi wa washiriki wapya walioungana nao. Ananiambia kwamba kila anapoomba sasa anakumbuka wakati ule alipomwomba Mungu awaonyeshe wale wanaume yeye ni nani hasa. Mungu alijibu maombi hayo kwa njia ambayo singeweza hata kuifikiria, anasema kwa tabasamu. Hakuwajulisha tu yeye ni nani, alionyesha dunia nzima. Wale washambuliaji hawakuwahi kukamatwa, lakini kwa mujibu wa vyanzo vya eneo hilo, baadhi yao waligeuka na kuwa Wakristo baada ya kile walichokiona siku ile. Kiongozi mwenyewe aliripotiwa kuonekana akihudhuria ibada ya Kikristo katika mji jirani. Ingawa jambo hilo halijathibitishwa rasmi, ninachotaka uelewe kuhusu hadithi hii ni kwamba sio tu kuhusu wokovu wa kimiujiza, bali ni kuhusu yule Mungu yule yule aliyemwokoa Danieli kutoka katika tundu la simba, aliyewalinda Shadraka, Meshaki na Abednego katika tanuru ya moto na aliyepasua bahari ya Shamu kwa ajili ya Musa. Mungu huyo huyo bado anatenda miujiza hadi leo. Watu hawa hawakuwa wakamilifu. Hawakuwa majitu ya kiroho au watakatifu wasio na doa. Walikuwa ni Wakristo wa kawaida waliokutana na hali ya ajabu na wakachagua imani badala ya woga, uaminifu badala ya maelewano ya kidunia. Mchungaji Samueli anakiri kwamba aliogopa sana wakati zile pikipiki ziliposimama mbele ya kanisa. Nina ubinadamu, aliniambia. Nilikuwa ninaogopa. Lakini kuogopa hakumaanishi unakoma kumtumainia Mungu. Inamaanisha unamwamini hata ukiwa unaogopa. Hilo ni somo tunalohitaji sote kulisikia. Imani siyo ukosefu wa hofu, imani ni kuchagua kumtumainia Mungu licha ya hofu ulionayo. Athari za siku hiyo zilienda mbali zaidi ya wale wanaume 35 kuokoka tu wakiwa hai. Kile kilichotokea baadaye ni uthibitisho kwamba Mungu anapofanya jambo, matokeo yake yanaweza kubadilisha jamii nzima. Siku tatu baada ya tukio hilo, jambo lisilotarajiwa lilitokea. Kijana mmoja aitwaye Ibrahim alijitokeza katika kanisa la Grace Community. Alionekana mwenye wasiwasi, akiangalia nyuma kila mara, kana kwamba anaogopa mtu atamwona akiwa pale. Mchungaji Samueli alimtambua mara moja. Alikuwa mmoja wa washambuliaji. Ibrahim hakuwa na zaidi ya miaka 25 wakati alipoenda kwa mchungaji Samueli. Mikono yake ilikuwa ikitetemeka. Kwa Kiingereza kilichovunjika, alieleza kuwa tangu siku ile hajawahi kulala usingizi. Kila akifumba macho huona dhoruba ile, husikia ngurumo. Alihisi mvua ya mawe ikimpiga kwenye ngozi. Mchungaji alisema kwa sauti ya chini sana, Mungu wako ni wa kweli. Niliona kile alichofanya. Nilikuwepo pale. Ibrahim alimwambia mchungaji Samueli kwamba alilazimishwa kujiunga na kundi hilo la kihalifu. Familia yake ilikuwa maskini na walimwahidi kumpa malipo mazuri. Alidhani itakuwa kazi rahisi tu kuwatisha Wakristo wachache, labda kuiba vitu kutoka kanisani, lakini hakutarajia kile alichoshuhudia. Wakati ile dhoruba ilipokuja, Ibrahim alieleza, nilijua tunakabiliana na nguvu kubwa kuliko sisi wote. Wale wanaume wengine nao waliogopa, lakini hawakutaka kukiri. Wanasema ilikuwa hali ya hewa ya ajabu tu, lakini mimi najua ukweli. Nilihisi nguvu za Mungu wako siku ile. Mchungaji Samueli alifanya kile ambacho Yesu angefanya, badala ya kuita mamlaka au kutafuta kisasi. Alimkaribisha Ibrahim kuketi chini na kusikia kuhusu upendo wa Kristo. Mazungumzo hayo yalidumu kwa saa 4.
Mwishoni mwa mazungumzo hayo, Ibrahim alikuwa amepiga magoti akilia, akiomba Yesu amsamehe na aingie moyoni mwake. Yule kijana yule yule aliyekuja kuwaua Wakristo sasa alikuwa amegeuka kuwa Mkristo mwenyewe. Lakini uongofu wa Ibrahim ulikuja ukiwa na hatari kubwa sana. Wakati familia yake ilipogundua, walimkataa kabisa. Marafiki zake wa zamani kutoka katika kundi la waasi waliweka zawadi ya kichwa chake. Alilazimika kuondoka kijijini na kuanza maisha upya kabisa. Mchungaji Salamba na jumuiya ya kanisa walimchukua Ibrahim kama sehemu ya familia yao. Walimsaidia kupata kazi, kumpa makazi na muhimu zaidi, walimsamehe kabisa. Hakukuwa na masharti wala kipindi cha majaribio, hakuna hata kidogo, ilikuwa ni msamaha kamili. Leo hii Ibrahim anasaidia katika huduma ya vijana kanisani. Anasafiri katika jumuiya nyingine akishiriki ushuhuda wake kuhusu jinsi Mungu anavyoweza kubadili moyo wa mtu yeyote. Hadithi yake imekuwa karibu yenye nguvu sawa na muujiza wenyewe. Nilikuja kuwaua, Ibrahim huwaambia makutano mara nyingi, lakini Mungu wao aliteka moyo wangu. Habari za kilichotokea zilisambaa hadi nje ya mipaka ya Nigeria. Mashirika ya Kikristo ya kimataifa yalianza kurekodi ushuhuda huo. Mashirika ya uangalizi wa mateso yalichunguza na kuthibitisha maelezo hayo. Machapisho makubwa ya Kikristo yalichapisha hadithi hiyo. Lakini kilichonishangaza zaidi ni hiki, hadithi hiyo ilisambaa pia katika jamii ya Kiislamu kaskazini mwa Nigeria. Si kila mtu aliamini bila shaka, lakini watu wa kutosha walisikia kiasi cha kuanzisha mazungumzo kati ya Wakristo na Waislamu ambayo hayakuwa yamefanyika kwa miaka mingi. Dr. Amina Hassan, profesa Muislamu katika chuo kikuu cha Ahmadu Bello, alinukuliwa katika gazeti la eneo hilo akisema, iwapo unaamini katika miujiza au la, kilichotokea katika lile kanisa kimewafanya watu kufikiria. Kimefungua milango ya mazungumzo kati ya jamii zetu ambazo zilikuwa zimefungwa kwa muda mrefu sana. Hata baadhi ya wanazuoni wa Kiislamu walikiri kwamba Mungu wa Wakristo alionyesha nguvu siku ile. Hawakubadili dini, lakini walipata heshima mpya kwa imani ya Kikristo ambayo haikuwapo hapo awali. Serikali ya eneo hilo ililazimika kulizungumzia suala hilo hadharani kwa sababu watu wengi sana walikuwa wakilijadili. Gavana wa jimbo ambaye ni Muislamu mwenyewe alitoa tamko rasmi akilaani shambulio hilo dhidi ya kanisa na kuahidi ulinzi bora kwa jumuiya zote za kidini. Cha muhimu zaidi, alikiri kwamba matukio ya ajabu yalitokea siku hiyo. Hakuweza kuita muujiza, lakini alikaribia kusema hivyo. Tukio hilo la hali ya hewa liligeuka kuwa mada ya uchunguzi wa kisayansi pia. Wataalamu wa hali ya hewa kutoka chuo kikuu cha Lagos walisafiri hadi eneo hilo kuchunguza kilichotokea. Walihoji mashahidi, wakachunguza mwenendo wa hali ya hewa, wakakagua data za satelaiti. Hitimisho lao lilikuwa: hatuwezi kueleza jinsi mfumo wa dhoruba wenye nguvu na uliolenga eneo dogo namna hiyo uliweza kutokea na kutoweka kwa haraka sana katika eneo ambalo halikuwa na hali yoyote ya anga inayofaa kutengeneza dhoruba. Kwa maneno mengine, hata wanasayansi hawakuweza kueleza jambo hilo kwa njia ya kiasili. Dr. Michael Ukasha, mtaalamu mkuu wa hali ya hewa wa timu hiyo, aliwaambia vyombo vya habari vya ndani kwamba katika miaka 30 ya kusoma mienendo ya hali ya hewa katika eneo hili, sijawahi kuona kitu kama hiki, alisema. Dhoruba hiyo ilionekana kutokea moja kwa moja juu ya eneo maalum sana, ikaendelea kwa muda sahihi uliotosha kuvuruga kile kilichokuwa kinaendelea pale, kisha ikatoweka kabisa. Kwa mtazamo wa kisayansi, jambo hili halina maelezo. Wakati huo huo, wale wanaume 35 waliookolewa siku hiyo walikuwa wanapitia mabadiliko yao binafsi. Kila mmoja wao alikuwa amekabili kifo na kuokolewa kwa njia ya kimiujiza. Uzoefu wa aina hiyo unabadilisha maisha yako kabisa. Michael, yule baba kijana niliyemtaja awali, aliniambia kwamba kabla ya siku ile, imani yake ilikuwa zaidi kuhusu kuhudhuria kanisani Jumamosi na kusali kabla ya kula. Baada ya kushuhudia nguvu za Mungu kwa macho yake mwenyewe, uhusiano wake wote na Kristo ulizidi kudumu kwa kina. Niliwahi kusali nikiwa na tumaini kwamba Mungu atanisikia, Michael alieleza. Lakini sasa nasali nikijua kwamba ananisikia kwa sababu nimeona anachoweza kufanya. Michael alianzisha kundi la maombi nyumbani kwake linalokutana kila Jumanne asubuhi, siku hiyo hiyo ya wiki ambayo walikuwa karibu kuuawa. Kundi hilo sasa lina zaidi ya wanachama 40 wa kudumu na hutumia muda wao kuomba hasa kwa ajili ya kanisa linaloteswa ulimwenguni kote.
Daudi, yule kijana wa miaka 17, alifanya uamuzi uliowashangaza wengi. Badala ya kuathiriwa na tukio lile kisaikolojia, alihisi ameitwa katika huduma ya Mungu. Akiwa na miaka 17 tu, alitangaza kwamba anataka kuwa mchungaji. Bibi yake Mama Rosie alihofia mwanzoni, hujapitia hatari ya kutosha kwa ajili ya imani yako, aliuliza. Jibu la Daudi lilikuwa rahisi: bibi, Mungu aliniokoa kwa sababu fulani. Nataka kujua hiyo sababu ni nini. Sasa Daudi anasomea teolojia kupitia mpango wa masomo kwa njia ya mtandao huku akiendelea kusaidia katika kanisa la Grace Community. Huhubiri mara kwa mara na ana huduma maalum kwa vijana wengine wanaokabiliwa na shinikizo la kukataa imani yao. Wakati marafiki zako wanakudhihaki kwa sababu wewe ni Mkristo, Daudi huwaambia, kumbuka kwamba Yesu anastahili kufa kwa ajili yako, na kama anastahili kufa kwa ajili yako, basi bila shaka anastahili kuishi kwa ajili yako. Mzee Johnson, mwanaume mwenye umri wa miaka 72, alipitia kile anachokiita kusudi jipya. Alikuwa amekuwa akifikiria kustaafu kutoka nafasi yake ya uzee wa kanisa, akihisi ni mzee mno kuwa na ufanisi katika huduma. Lakini baada ya muujiza ule, aliamua kwamba alikuwa ndio anaanza tu. Mungu hakuokoa maisha yangu ili niketi nyumbani na ngojea kufa, Mzee Johnson anasema huku akicheka. Aliniokoa ili niwaambie watu kile anachoweza kufanya. Sasa Mzee Johnson anaongoza somo la Biblia kila wiki linalolenga hasa miujiza ya Mungu katika historia yote. Darasa lake limekuwa maarufu sana kiasi kwamba walilazimika kulihamishia kwenye jengo kuu la kanisa ili kuwatosheleza wote wanaotaka kuhudhuria. Lakini pengine mabadiliko makubwa zaidi yalitokea ndani ya Mchungaji Salamba mwenyewe. Alikuwa anaamini katika nguvu za Mungu kielimu tu, lakini kupitia tukio hilo kwa namna ya ajabu sana kulibadilisha kitu cha ndani kabisa moyoni mwake. Kabla ya siku ile nilihubiri kuhusu miujiza ya Biblia, Mchungaji Salamba aliniambia, lakini sasa nahubiri kuhusu Mungu mtenda miujiza ambaye bado anatenda kazi leo. Kuna tofauti kubwa. Mtindo wake wa kuhubiri ulibadilika. Maombi yake yakawa ya ujasiri zaidi. Imani yake ikawa thabiti kiasi kwamba inaathiri kila mtu anayemzunguka. Kanisa limekuwa kutoka washiriki 60 hadi zaidi ya 400 katika miezi michache tangu tukio lile. Lakini muhimu zaidi, ukomavu wa kiroho na ujasiri wa waumini umeongezeka kwa kiwango kikubwa. Hawana hofu tena. Bado wanachukua tahadhari za kiusalama, si wajinga, lakini hawachochewi tena na hofu. Sasa wanachochewa na imani kwa Mungu anayedhibiti hali ya hewa. Wanawake wa kanisa ambao walitazama waume zao wakipelekwa wakiwa wamefungwa, wakidhani wanakwenda kufa, wameunda huduma yao maalum ya maombi. Hukutana kila siku asubuhi saa 11 kuombea Wakristo wanaoteswa ulimwenguni kote. Bi Sara Adebayo, mke wa Mchungaji Salamba, ndiye kiongozi wa kundi hili. Tunajua jinsi inavyokuwa kufikiri kwamba unakaribia kupoteza kila kitu, anaeleza. Kwa hiyo tunapoomba kwa ajili ya waumini wanaoteswa, hatusemi maneno tu, tunaomba kutoka katika uzoefu. Kundi hili la maombi limeunganishwa na makundi mengine kama hayo katika nchi nyingine. Wanapokea maombi kutoka kwa Wakristo walioko China, Korea Kaskazini, Iran na sehemu nyingine ambapo imani ina gharama kubwa. Wanawake wa kaskazini mwa Nigeria sasa wanaomba kwa ajili ya waumini ambao hawakuwaona kamwe katika nchi ambazo hawatawahi kuzitembelea, kwa sababu wanaelewa mateso ya imani kwa njia ambayo Wakristo wengi hawatawahi kuielewa. Watoto waliokuwa mashahidi wa tukio hilo pia wameathiriwa, lakini kwa njia chanya. Badala ya kujeruhiwa kisaikolojia, wamejijengea imani ya kina katika ulinzi wa Mungu. Grace mdogo ambaye alikuwa na umri wa miaka 8 tu alipomwona baba yake akipelekwa na wanaume wenye silaha, sasa huomba kwa ujasiri unaowashangaza watu wazima. Mpendwa Mungu, aliomba hivi karibuni katika ibada ya watoto, asante kwa kutuma mvua kumwokoa baba yangu. Ikiwa watu wabaya watataka kutudhuru tena, tafadhali tuma mvua nyingine au pengine radi wakati huu. Wewe ni mzuri sana katika hali ya hewa. Urahisi na ujasiri wa imani yake vinaonyesha kitu kizuri, kizazi cha watoto wanaokuwa wakijua kwa macho yao wenyewe kwamba Mungu bado anatenda miujiza. Hadithi hii pia imewahamasisha Wakristo katika sehemu nyingine za Nigeria wanaokabiliwa na mateso kama hayo. Makanisa ambayo yalikuwa yakikutana kwa siri yalianza tena kufanya ibada za hadharani. Wachungaji ambao walikuwa wakifikiria kuacha huduma walipata ujasiri mpya wa kuendelea.
Mtandao wa makanisa katika eneo hilo sasa hufanya ibada ya kila Jumatano jioni itwayo Jumatano ya Maombi. Katika kumbukumbu ya tukio hilo la kimiujiza, hukusanyika pamoja kuzikumbuka fadhili za Mungu na kuomba ulinzi endelevu juu ya waumini wanaokabiliwa na mateso. Lakini athari zake zimevuka mipaka ya jumuiya ya Kikristo pekee. Muujiza huo umekuwa kichocheo cha mazungumzo kuhusu uvumilivu wa kidini kote kaskazini mwa Nigeria. Hata wale wasioamini upande wa kimiujiza wa simulizi hili wanakiri kwamba kulitokea jambo kubwa lililowaleta pamoja watu wa imani tofauti kwa ajili ya mazungumzo. Mabaraza ya waumini wa dini mbalimbali ya eneo hilo yameandaa mikutano ya amani. Viongozi wa jamii kutoka dini tofauti wamefanya kazi pamoja katika miradi ya kupunguza migogoro ya kidini. Muujiza huo haujakomesha matatizo yote ya eneo hilo, lakini umefungua milango ya mazungumzo ambayo huenda yasingewahi kufanyika vinginevyo. Baadhi ya ushuhuda wenye nguvu zaidi umetoka katika vyanzo visivyotarajiwa. Maafisa wa polisi waliokuwa wakichunguza tukio hilo wamezungumza kwa faragha kuhusu jinsi ushahidi ulivyowashawishi kwamba kulikuwa na jambo la kimiujiza lililotokea. Afisa mmoja ambaye aliomba asitajwe jina alimwambia mwandishi wa habari wa eneo hilo, "Nimechunguza mamia ya uhalifu katika kazi yangu. Nimeona watu wakidanganya, wakiongeza chumvi na hata wakibuni hadithi za uongo, lakini unapokuwa na watu 35 wote wakikusimulia hadithi ile ile isiyoaminika na ushahidi wa kimwili unaunga mkono wanachosema, lazima uanze kufikiria huenda kweli lilitokea." Wataalamu wa tiba katika eneo hilo pia wameguswa. Daktari Ruti Amu, ambaye aliwahudumia baadhi ya wanaume kwa majeraha madogo kutokana na kamba na mateso waliopata, alisema tukio hilo lilitikisa mtazamo wake wa kisayansi. Kama daktari, nimefundishwa kutafuta maelezo ya kiasili kwa kila jambo, alieleza Dr. Amu. Lakini unapokuwa na wagonjwa wanaokusimulia kuhusu dhoruba ya mvua ya mawe iliyotokea katikati ya msimu wa ukame na iliyodumu muda sahihi tu wa kuwaokoa, unaanza kujiuliza kama kweli maelezo ya kiasili yanatosha kuelezea kila kinachotokea ulimwenguni. Athari za kiuchumi pia zimekuwa za kushangaza. Kanisa la Grace Community na maeneo yanayolizunguka yameona ongezeko la wageni. Wakristo kutoka sehemu nyingine za Nigeria na hata kutoka nchi nyingine wanakuja kuona mahali ambapo muujiza huo ulitokea. Hali hii imeleta biashara kwa hoteli, migahawa na maduka ya eneo hilo. Jamii ambayo hapo awali ingeweza kuwa na chuki kwa Wakristo imegundua kuwa utalii wa miujiza ya Kikristo kweli unasaidia uchumi wao. Mmiliki wa biashara ya hapa, Musa Abdullah, Muislamu anayemiliki hoteli ndogo karibu na kanisa, alisema, sijui kama kile walichosema kilitokea kweli. Wageni hawa Wakristo ni watu wa heshima ambao hutumia pesa katika jamii yetu na hawasababishi shida yoyote. Wamekaribishwa hapa. Mabadiliko ya uhusiano kati ya Wakristo na Waislamu katika eneo hili maalum yamekuwa mfano ambao maeneo mengine yanajaribu kuiga. Maafisa wa serikali wamechunguza kilichotokea hapa ili kuelewa jinsi mvutano wa kidini unaweza kupunguzwa katika sehemu nyingine za nchi. Bila shaka, si kila mtu anaamini hadithi hii. Wale wasiowaza vizuri wanaeleza kuwa wanaume hao labda walipanga tukio zima au kwamba hali ya hewa ilikuwa tu bahati isiyo ya kawaida ambayo wameitafsiri kiini. Lakini hapa ndipo pale ambapo wasiowaza vizuri hawawezi kufafanua mabadiliko katika maisha ya watu. Huwezi kuigiza mabadiliko yaliyotokea kwa Ibrahim, mpiganaji wa zamani ambaye aligeuka kuwa Mkristo. Huwezi kutengeneza ujasiri na imani ambayo wanaume hawa sasa wanaonyesha. Huwezi kuunda aina ya mabadiliko ya kijamii ambayo yametokea katika eneo hili. Mchungaji Salamba anashughulikia shaka hizi moja kwa moja katika mahubiri yake. Watu wengine hawatowahi kuamini bila kujali ushahidi wanaouona, anasema hilo ni chaguo lao. Lakini sisi tulio hapo, sisi tuliohisi mvua, sisi tulioondoka hai wakati tungepaswa kufa, tunajua tulichokipata. Tutatumia maisha yetu yote kuwasimulia watu kuhusu hilo. Hadithi hii imeandikwa na mashirika mengi ya Kikristo, imechunguzwa na wanahabari na kuthibitishwa na mamlaka za serikali. Lakini zaidi ya maandiko yote rasmi, kuna wanaume 35 wanaotembea kaskazini mwa Nigeria leo. Wangekuwa hawapo hai kama Mungu asingetuma dhoruba kwa wakati sahihi kabisa. Maisha yao ni ushuhuda hai kwa nguvu na uaminifu wa Mungu.
Kila pumzi wanayopumua, kila neno wanalosema, kila sala wanayoomba ni uthibitisho kwamba Mungu wa miujiza bado anafanya kazi katika dunia yetu leo. Na hiyo ni mwanzo tu wa jinsi muujiza huu unavyoendelea kuathiri maisha duniani kote. Lakini hapa ndipo sehemu ya hadithi inayoniletea baridi kila wakati ninapofikiria. Kumbuka nilikuambia kwamba Mchungaji Salamba aliomba, "Baba, ikiwa una mipango mingine, tunaamini katika nguvu zako. Waonyeshe wanaume hawa wewe ni nani kweli." Naam, Mungu hakuwaonyesha tu hao washambuliaji yeye ni nani. Alionyesha ulimwengu wote. Miezi 6 baada ya kitu hicho cha kushangaza, nilipokea ujumbe kupitia tovuti ya huduma yetu ya dini. Ulikuwa umetumwa na mwanaume mmoja aitwaye Chen Wei kutoka China. Aliandika, "Nimesikia kuhusu Wakristo wa Nigeria kupitia matangazo ya redio ya Kikristo ya siri. Mimi ni mchungaji wa kanisa la nyumbani katika maeneo ya vijijini China. Wiki iliyopita polisi walizunguka mkutano wetu. Walitishia kutukamata sote isipokuwa tukiacha kukutana. Nilikumbuka hadithi ya wanaume 35 waliokuwa wameshika msimamo wa kifo badala ya kupinga imani yao. Wakati polisi walipotupa chaguo sawa, mwache kukutana au mkabiliane na kifungo, kanisa letu lote liliamua pamoja tunamchagua Yesu. Polisi waliondoka bila kumkamata mtu yeyote. Wakati mwingine Mungu hutuma dhoruba, wakati mwingine anahitaji tu kuona kwamba tuko tayari kusimama katikati ya dhoruba. Ujumbe huo uliniangamiza kabisa kihisia. Hapa kuna mchungaji huko China akipewa moyo na kile kilichotokea kwa waumini Nigeria. Kitu hicho cha kushangaza hakikuwa cha eneo moja tu. Kilikuwa cha ulimwengu mzima. Tangu wakati huo, nimepokea ujumbe sawa kutoka kwa waumini nchini Iran, Korea Kaskazini, India na nchi kadhaa ambapo Wakristo wanakabiliwa na mateso. Hadithi ya wanaume hao 35 imekuwa chanzo cha ujasiri kwa waumini duniani kote ambao wanakabili hali zao zisizo za kawaida. Mchungaji mmoja Iran aliandika, wakati walipotishia familia yangu, nikakumbuka Wakristo wa Nigeria. Niliwaza wao wangefanya nini? Jibu lilikuwa wazi: simama imara, amini Mungu. Mateso hayo kimsingi yaliishia baada ya kukataa kukatisha mkutano wetu. Mwanamke mmoja Korea Kaskazini alitumia njia za siri kutuma barua iliyosema, tumesikia kuhusu dhoruba ambayo Mungu alituma kuokoa watu wake Afrika. Tunaomba atutunze pia. Hadi wakati huo wanaendelea kukutana kwa siri wakiwa na hakika kwamba Mungu yule yule aliyewaokoa Wakristo wa Nigeria anawatazama. Hili ndilo jambo ninalotaka uelewe. Dhoruba hiyo haikuwa tu kuhusu kuokoa wanaume 35 Nigeria. Ilikuwa ni kuonyesha Wakristo kila mahali kwamba Mungu wetu bado ni Mungu yule yule aliyegawanya Bahari Nyekundu, aliyefunga midomo ya simba, aliyefufua wafu. Kila muumini anayekabili mateso sasa ana mfano wa kisasa wa uingiliaji wa kiajabu wa Mungu. Wana ushahidi kwamba Mungu haachi kufanya maajabu. Wana uthibitisho kwamba bado anajibu maombi ya watu wake katika hali zisizo za kawaida. Washambuliaji walidhani wanawaua Wakristo wa ndani tu. Hawakujua walikuwa wakimpinga muumba wa ulimwengu. Hawakujua kwamba matendo yao yangezaa ushuhuda ambao ungehamasisha waumini kila bara. Mchungaji Salamba alisema jambo hivi karibuni ambalo linaeleza kwa ukamilifu picha kubwa. Alisema, nilidhani awali Mungu alituokoa kutoka kwa watu hao. Sasa ninaelewa. Alituokoa kwa ajili ya dunia. Ushuhuda wetu haukuwa juu yetu tu. Ilikuwa juu ya kuonyesha kila mtu kwamba Yesu bado anafanya miujiza. Fikiria hili kidogo. Katika dunia ambapo Wakristo wanaambiwa wakatae kuzungumza kuhusu imani yao, ambapo waumini wanashinikizwa kubadilisha imani zao, ambapo mateso dhidi ya Wakristo yako katika kiwango cha juu kabisa duniani, Mungu alichagua kipande cha ardhi chenye vumbi nyuma ya kanisa dogo kaskazini mwa Nigeria kumkumbusha kila mtu ni nani hasa anayeongoza. Hakupeleka malaika ingawa angeweza. Hakuwapiga kwa mashambulizi ya radi ingawa alikuwa na nguvu. Alipeleka mvua, mvua ya kawaida tu ambayo ilikuja kwa wakati unaofaa sana mahali palipo sahihi. Kwa kiwango sahihi kabisa kuokoa maisha 35 kwa usahihi. Kwa nini mvua? Kwa sababu mvua ni jambo kila mtu analoelewa. Una haja ya shahada ya teolojia ili kutambua kwamba hali ya hewa haionekani tu ghafla wakati wa msimu wa ukame.
Una haja ya kuwa Mkristo ili kujua kwamba dhoruba ndogo za barafu hazitokei katika maeneo yenye anga safi kila mahali. Mungu alitumia muujiza rahisi zaidi, usiopingika kabisa ili kuhakikisha hakuna mtu angekosa ujumbe. Yeye bado ni Mungu. Bado anajali watu wake na bado ana nguvu ya kuingilia kati katika mambo ya wanadamu wakati na jinsi anavyotaka. Wanaume hao 35 hawakurudishiwa tu maisha yao siku hiyo. Walipokea utume. Walikuwa uthibitisho hai kwamba imani kwa Yesu Kristo inastahili kila upweke, kwani Mungu tunayemwabudu ni mkubwa kuliko hatari yoyote tunayokabiliana nayo. Hadithi yao sasa imefika kwa mamilioni ya watu kote duniani. Imetolewa kwa lugha kadhaa. Inasimuliwa katika makanisa ya siri, kufundishwa katika tafsiri za vitabu na kutangazwa kutoka kwenye mihimili ya mabaraza kila bara. Lakini muhimu zaidi, inabadilisha mioyo. Watu waliokuwa wameachana na Mungu wanapata imani tena, waumini waliokuwa wakibadilisha imani zao wanapata ujasiri wa kusimama imara. Wachungaji waliokuwa tayari kuacha kazi wanapata nguvu ya kuendelea. Wanaume 35 waliokuwa kwenye matope hayo bado wanaendelea na maisha yao ya kawaida. Wanaenda kazini, kulea familia zao, kushughulika na matatizo ya kila siku kama kila mtu mwingine. Wanabeba kitu maalum. Uhakika kamili kwamba Mungu wao ni halisi, kwamba anawapenda na kwamba ana nguvu ya kufanya chochote. Uhakika huo unasambaa. Unapita kwa kila mtu anayesikia hadithi yao. Unatukumbusha sote kwamba tunamtumikia Mungu ambaye hawezi kuingiliwa na sheria za asili, mifumo ya kisiasa au vitisho vya binadamu. Unapokabiliana na hali yako isiyowezekana, kumbuka Wakristo wa Nigeria. Kumbuka kwamba Mungu yule yule aliyepeleka dhoruba kuwaokoa ndiye Mungu yule yule anayesikia sala zako. Huenda akatuma dhoruba kwako au la. Huenda akaingilia kati kwa njia ya kusisimua unayoitarajia au la, lakini atakuwa pamoja nawe. Atakuimarisha na atafanya kila kitu kiwe sawa kwa ajili ya utukufu wake na wema wake. Muujiza uliotokea Nigeria hauhusiani tu na kile Mungu alichofanya, bali ni kuhusu ni jinsi gani Mungu alivyo. Ni ushahidi kwamba imani yetu si bure. Tumaini letu haliwezi kuangukia mahali pasipofaa, na Mungu wetu hayuko mbali na ana nguvu. Yeye ni yule yule jana, leo na milele. Mungu aliyeisimamia hali ya hewa kuwaokoa Wakristo 35 Nigeria ndiye Mungu yule yule anayesimamia kila undani wa maisha yako. Mwamini na hali zako zisizowezekana. Yeye ni mtaalamu. Jiunge nasi kwa kusubscribe ili uendelee kusikia visa vya kutia moyo na kuimarisha imani na maisha yako.